Innama bu'ithtu mualliman wa muaddiban. Mtume anawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in kuwa kwa hakika mimi mtume wenu bu'ithtu mualliman, nimetumwa kwenu ili kuja kuwa ni mwalimu, wa muaddiban, na kuwa ni mlezi katika mazingira au malezi mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasema haya akiwa anawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in, lakini akiwa anawaambia masahaba ndio anakuambia wewe na mimi, na tumeambiwa na Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah tabaraka wa taala ndiyo kiigizo chema, ndiyo kiigizo kizuri. Kwa hiyo kati yetu atakayetaka kuwa mwalimu basi na arejee katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa namna gani alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Na yeyote ambaye anayekuwa ni mlezi basi na arejee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ajionee, aone kwa namna gani ambavyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwalea watoto wake na jamii yote kwa ujumla. Innama bu'ithtu mualliman wa muaddiban, kwa hakika nimetumwa kwenu kuwa kama ni mwalimu, kuwa ni mwalimu, lakini pia pamoja na hivyo nimetumwa kwenu nyinyi ili kuweza kuwa ni mlezi. Ndugu zangu katika imani, mara ngapi sisi au wewe unaweza kuwa mwalimu mwema, mwalimu mzuri katika familia yako, watu wako wanaokuzunguka, kwa maana ya kuwa sio tu udili na watoto wako, kama mimi watoto wangu hawa ndio nadili nao vizuri, lakini mtoto wa jirani yako unayemuona basi ukona bora tu apotee, bora tu afanye vile anavyofanya, pengine mazingira ambayo sio mazuri ya ovyo. Fahamu kuwa huyo kijana wako ambaye unamlea vizuri, laala huenda akaja kuharibiwa na yule mtoto ambaye jirani yako unayemuona anakwenda ovyo. Kwa hiyo tukiwa kama jamii, basi ni lazima kwa ujumla wetu tushirikiane kwa namna moja au nyingine kuhakikisha jamii yetu inanyoka, jamii yetu inakwenda vizuri kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametuelekeza. Lakini Mtume